Uchukue pork. Akamwambia uko home ama kwa Kayad? Huyo akamwambia niko kwa Kayad. Ambia Kiama akuwekee kachumba.
Hebu ngoja.
Are we still getting the 14 million? Akamwambia of course here my love. Mi sijui ni nani. But when?
Kuna kitu umefanya kwa simu yangu wewe.
Mi nimefanya kitu gani?
Ni nini umeguza kwa simu yangu?
Mi hakuna.
Manake he undu ahihinya hatirĩ ũndũ Njũgũna no nginya twarie tondũ wa ti mwana wakwa.
Njuguna rĩ, Njuguna nĩ kĩandũ mwena nake. No.
Imefanya nini?
Na pia hii bado wanauza. Yeah.
Hii shamba inauzwa.
Hadi mahali kuna kaburi.
Yeah, hii ni ya sai ndo ya Kimani, but tunauza part ya chini.
Na ni ya nani?
Sa
Na mnauza Naivasha bado?
Yeah.
mwambia
Deal ni ya nani? Juu nimesikia mkisema kuna deal.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Huku kumenyamaza.
Auntie, tata.
Kwani sasa
Ama wewe umetuleta the wrong place.
hata nyumba imefungwa na kifuli nashinda hata na mimi. But inaonekana mtu hajakuwa mbali hapa.
Ni kama auntie yangu hayuko. Ni kama ametoka.
Na sasa hatujui mahali umetuleta kama ni kwa auntie ama kwa wenyewe.
Tutaaminiaje ni kwa anti yako?
Ah, ni kwa auntie yangu ni venye amefunga, hayuko. Ni kama ametoka kidogo.
Sasa huyo amekuuliza swali, tutajuaje umetuleta the right place? Unajua hatujui ni wapi huku. Huku ni baridi.
Na huku ni kwa shosho yangu. Na auntie yangu ndo anakaa huku. Sasa sijui kwenye anaweza
Anakaa
Peke yake.
kuwa anaishi kwa hii nyumba.
huku ama huku? Oh.
Na sasa unaona kumefungwa.
Na sasa hii.
Hadi venye hizi ziko hapa ni kama hayuko mbali.
Sasa kwani sasa kama yuko huku hii shamba ni yake.
Sa hii shamba kutoka hapo mari tumeingililia teremka hivi hadi hapo chini ni ya ndo ya anko yangu ule Kimani.
Kimani ni tele.
The
Ah. So hiyo side ni yake.
Saa hii kutoka saa pale tumeingia kuteremka hivyo hadi hapo hivyo chini. Yeah.
Na sasa ulituleta place kama huja confirm juu ya nini?
Okay. Sasa ni tunategemea tuko sure kama tuko kwa wenyewe ama eh?
Na hadi nini?
Unajua Sharon, uliamua ukicooperate kila kitu itakuwa tu smooth, lakini sasa hivi unafanya kila kitu inakuwa very complicated, unaona?
Inakuwa very sasa hatujui ni wapi tuko.
Na kaa ningekuwa na simu, najua saa ningemwambia nakuja.
Sijui kama niko eh?
Saa hadi simu.
Kuna evidence gani that huku ni kwa
Oh, hadi unaona hapa kwa hii mti hapo chini, chini ya hii mti ndo tulizika Kimani hapo.
Eh, tunajuaje tuko kwa? Ah, hapa ndio kuna grave ya Kimani.
Iko na hapo hivyo, hapo chini ya hiyo mti hapo.
Unatupointia twende tuonyeshe.
Na tuponje si unaweza. Sharon, Sharon, Sharon. Fanya hivi tuheshimiane, si ndio? Hatujui ni wapi umetuleta, si ndio? Hapo mmesema kuna kaburi ya nini?
Unajua unaweza tuleta shamba ya wenyewe uanza kutuambia sijui sijui.
Eh, tunajuaje tuko wapi? Tuanze mwenyewe aseme tumeingia trust. Unajua
Iko hata acha niwafikishe hapo, mnaweza enda mtaiona iko tu hapo.
tufikishe ama wewe ufike huko.
Mimi sikuamini wewe.
Siwezi karibia. Siwezi karibia.
Kwa nini huwezi karibia?
Acha tu nionyeshe juu. Sipitangi hapa. Siwezi pita. Iko tu hapo hivyo. Hapo chini hiyo mti mtaiona.
Sama, ni ukweli. Hapa kuna grave. Ni
Sharon, kuja.
grave. Unaogopa? Ni nini? Unaogopa mbona? Ni kuna grave hapa.
Siwezi pita hapo. Juu hadi wakati alikuwa anazikwa sikukujanga mazishi yake.
Mbona hukuja maisha yangu wako? Mama, mbona?
The reason is ni juu nilihusika na kifo yake.
Sasa hiyo Sharon, sasa ulihusika?
Sasa naogopanga.
Sasa huwezi enda kwa kaburi yake
So grave ni ile.
Na siwezi pita, siwezi pita hapo.
So inaonekana hii ni so inaonekana hii yote ni shamba yake.
au ile
Ni shamba yake. Ni shamba kubwa.
So ile ni ya Kimani, your uncle.
Yeah.
Your late uncle.
Yeah. Sasa hii ni shamba yake hadi kwa zile miti mnaona pale
Hebu kuja jeshi.
imefika hapo.
Kama huwezi karibia, hii sisi ni kina nani?
Sasa si ni kina nani tukaribie?
Nyi mnaweza karibia, nyi hamna makosa.
Sasa hauna makosa, si ndio? Hatuna makosa, yes, si ndio?
Yeah.
Lakini najua sasa kila kabila na desturi zao.
Na mambo.
Kuna wale hawezi karibia grave.
Mimi hata sipitangi hapo kwa hizi ndoma, sipitangi hapo.
Unaona?
So nikuulize,
Now that
Yeah.
ukikaribia nini inafanyika?
nini inaweza fanyika mkikaribia?
Nasikianga vibaya.
Lakini hukusikia vibaya ukimwekea sumu kwa nini, si ndio?
Venye nilikuambia sikuwa najua ilikuwa ya kumalizia.
Si ndio? Unaona nini? Leo hata hatuko hapa kwa hiyo mambo yako. Hiyo mambo yako ni mambo inaendelea huku inachunguzwa. So sasa kitu nauliza, na that umetuleta huku. Hatuja confirm kama ni kwa auntie wako.
Si nishawapea hiyo ndo kaburi ya anko, so huku ndo kwa shosho. Lakini anti yangu ndo anaishingi hapa.
Auntie wako tunamtafuta. Tunajuaje kama ako area ama alisafiri? Inaweza kuwa ni mtu, inaweza kuwa ni mtu alisafiri kitambo.
Labda maybe hayuko mbali. Hayuko mbali.
No.
Najua ako wapi?
Juu unaona hadi madirisha ameacha wazi, ni kama hajaenda mbali.
Nazompigia simu.
Nampigia simu na ni uko nayo.
Ona vile ananiangalia.
Mpigie simu.
Wewe ndo uko na simu yangu, nitampigia aje?
Unapiga na simu yangu. Unapiga na hii yangu.
Sasa nikipiga nayo na sina namba.
Sinajua
I don't have the number.
Sharon ni mtu umekuwa ukiongea naye na ni auntie wako.
Sijui namba yake offhead. Nipe simu yangu, nipe simu yangu nikutolee namba.
Si namba iko kwa simu yako na simu yako ndiyo hapa. Lakini utapiga na hii yako na ushiki simu yako. Chua hivyo. Simu namba iko hapa. Nikuweke hiyo namba. Ushiki simu.
Hii safari imekuwa ndefu sana.
Alafu tunakuja hapa tunafanya mambo mengine ya kimchezo mchezo. Sijui kama inaitana kwanza. Shika.
Ungenipea nipige na yangu, sasa nipea yako ya nini?
Hapana. Hapana. Wacha kunifunza kazi. Na tunaweka volume.
Unaweka volume ya nini? Unataka kusikia?
Sharon. Tuko hapa kusoyana. Shika, shika simu. Shika simu. Na sikuwa ni mchezo unatuchezea. Siku ulimpigia simu na mwambia unakuja na kina nani na nani.
Sasa nitampigia na simu gani na ni uko na simu?
Ndio aanze kutoroka. Na sikuwa ni mchezo.
Sina uko na simu, naweza mpigia aje na sijui namba.
Si ndio, si namba ni hiyo nimekuwekea. Unless umetuleta kwingine.
The mobile you're calling is not responding. Airtel, Jambo, mteja unayempigia.
Wewe si utoke huko. Unapenda kuchunguza mambo. Unapenda kuchunguza mambo, si ukuje ukae na huku.
Hebu piga simu. Wachana na Sam.
Ama unataka kulala na yeye hapo?
Wachana na Sam.
Unaniongelesha vibaya juu ya nini, Sharon?
Kuja ukae huku.
Unajua vile tumefika huku umeanza kuongea vibaya.
Sasa ameanza kuzurura huku kote ai. Huku ni kwenyu. Napenda kuchunguza mambo ya wenyewe.
Sharon. Kwa hivyo hatuko hapa kupishana, hatuko hapa kupigana.
Mwambie akuje akae na huku.
Please.
Mimi utaniongelesha vibaya.
Si utulie mahali pamoja. Sasa unachungulia nini? Shida yako ni gani?
Huwezi tulia mahali pamoja.
The mobile you're calling is not responding.
Mbona huyu ashiki simu?
Airtel, jambo, mteja unayempigia.
Hmm? Huyu mwambie tuko hapa tunakuja. Hii ni mara ya mwisho.
Shida yako ni gani? Ama unataka kuingililia kwa dirisha ukae huko ndani?
Fanya hivi, concentrate na hapa. Umesikia? Chana na Samaritan.
Hello.
Hello?
Ishara.
Yes. Ni nani?
Mambo. Na auntie, unaongea na Sharon.
Poa, ni nani? Ah, Sharon. Kwani umenipigia na simu ingine?
Eh, we simu yangu ilianguka. Nikifua nilikuwa nimeweka kwa mfuko, ikaanguka kwa maji.
Na mamu wanyu nĩkĩo nake ndĩratũmũra ndĩramũnyitio. Nini mbaya?
Eh, thaa ici e busy, maybe nĩkĩo ataroya thimũ.
Na kwani yako ilianguka lini? Niko na kama wiki nzima nakupigia sikupata.
Nilikuwa nimekosa pesa ya kutengeneza.
Ukaga pia. Mami na nako.
Eh?
Ukwenda atĩa rĩu?
Oh, ngũkĩte gũcera kawĩkũ?
Kwangu.
Ĩni.
Na unakuja bila kuniambia?
Ah, auntie, si unajua mambo ni form ni mingi. Eh.
Sasa ni ya nani hii simu unanipigia nayo?
Ah, kuna ile story tulikuwa tunaongea,
Story gani? Unajua story ni mingi.
ile deal tulikuwa nayo.
Ereko.
Deal ĩrĩa twaragia nawe. Ĩrĩa ya mũgũnda.
Sharon, unajua sasa wewe bado ni mtoto. Hii mambo ya tiri unajua aje na sisi bado tunashughulika kutafuta watu.
Ah, auntie, si nishapata watu saa. We kuja uone ni watu wazuri.
Si umepata watu?
Eh.
Kaimwena?
Oh, ndĩna client ũka twarie. Nĩ deal njega by the way. Aya nĩ megũkinya bei.
Ndĩna gũkũ niĩ mũgũnda rĩu no ũkĩheire ta ndagĩka 10.
Na twĩ haha ũũ nĩ ũgũtũkora.
Na sikuacha funguo.
Ii ndakorwo gwĩ kũhinge guothe.
Mko kwako?
Ii twĩ haha nja.
Ni wangapi?
Ah, tuko tu wanne.
Na wanakaje? Unaona kama hata nini ama wanatufanyia tu kazi. Manya ndĩrenda kĩrĩa tũrĩkangie.
Auntie, si unajua siwezi kuangusha. Eh, hawa ni watu watafika bei.
Na rĩu mamu wanyu nĩoĩ?
Asa, akiri chini ya maji.
Na wewe?
Mm?
Ah, nipe dakika 10 nikuje.
Ne kuja.
Ah.
Yeah.
Amesema kwa wapi?
Na huku kwa shamba na.
Ulisikia yenye ameongea, najua kuna ameongea lugha.
Ah, mimi nimesikia kila kitu.
Eh? Iko sawa?
Amesema huku kwa shamba anakuja.
So yeye anakuja, si ndio?
Ne.
Juu akichelewa itabidi sisi tumeenda kuongea naye na huko.
Ah, atakuja tu. Kwa shamba si mbali.
Sasa
Mm.
naona vile amekubali.
Kwani mlikuwa mnaongeaje? Mlikuwa
Jua kuna kitu sikukwambia.
naona
Sasa
Sharon, kwa nini ulikuwa umejiingiza kwa mambo kama hiyo? Tuongee tu kweli kama watu wazima. Juu unaonekana wewe ni mtu mjanja.
wewe ni msichana mzuri sana. Sasa nini unajua hiyo yote inakuletea shida. Nini ulikuwa unataka sana?
Lazima.
Ulipromisiwa nini? Pesa.
Eh, nikwambia mi walikuwa wananipea kitu.
Najua hiyo ni tamaa, Sharon.
Ah, si tamani, ni venye pia mi nilikuwa na shida.
Wewe unajua ni wewe ni mtu ulikuwa unajua uko shule unasoma na baadaye utapata pesa zako. Sasa shortcuts ni za nini?
Mm?
Unajua life itakangi shortcuts. Kama saa hizi unasema uko comfortable kwenda pale kwa hapo.
Babako ana provide kila kitu. Sasa tamaa ya nini? Unaona watakuharibia maisha. Ukiona miaka ya ndi wako, miaka ya mamako, amtoshani. Eh? Sio nini ulijipata ulijiingiza kwa mambo gani?
Badala umalize shule. So mlikuwa mmesikizana that sisi ni customer juu nimesikia hiyo.
Chini kuwa ready, tengeneza pesa ununue shamba. Lakini kuna venye nimepanga. Kwa hivyo Huyu aliniambia hiyo maneno, kuna shamba hii shamba pia hii. Unaona hii shamba hii? Hii ni shamba alikuwa anasema nataka kuuza yangu. Ambayo familia ya Naivasha.
Na patio pia hii bado.
Nasikia inataka kufagiliwa hii hadi huko chini.
Imefanya nini?
Na pia hii bado wanauza. Yeah.
Hii shamba inauzwa.
Hadi mahali kuna kaburi.
Na ni ya nani?
Hii ni ya sai ndo ya Kimani, but tunauza part ya chini.
Sasa
Na mnauza Naivasha bado?
Yeah.
mwambia
Deal ni ya nani? Juu nimesikia mkisema kuna deal.
naongea.
Napenda kujua mambo.
Si tulikuwa tumeongea vizuri.
Kuuliza tu, si tunaongea.
So hakuna kitu naficha hapa. Tukaambia tuko hapa kusaidiana. Wewe kutusaidia hapa, mimi pia nitakusaidia. Unaona? Simu yako ndio tuko kumalizia simu yako.
Ni wewe.
The next few days nitakuwa nimekurudishia simu.
Ofisa, unajua mimi sikutaka kubaki kwa hii deal. Mimi nataka kujua nini hapo.
Sasa wewe uko kwa hii deal. Juu huyu mwenye anakuja akituona kwanza ni mtu lazima ata tense, eh? So lazima tungekuwa customer. Ni mtu wa biashara anauza shamba. Hii shamba umesikia inauzwa pale chini and then ile ya Naivasha. Anajua huyu ndio anatumiwa kama ni akipata customer ni kama kuna commission unapata. So hapa hatuwezi kuja vile tunajua.
Hakuna venye wanaweza uza shamba kasi huko.
Unaona?
Kwa nini? Usipokuwa nini itafanyika?
'Cause mi ndo niliandikwa na anko yangu
Na unajua ni huyo ni kunyang'anywa hiyo shamba juu. Wewe si niambia kuhusu hiyo shamba kama ni milioni 3. Eti unapewa yote. Huyu anafisa anapewa pesa kidogo.
Hii shamba si ya milioni 3, hii ni shamba inaonekana ni shamba kubwa.
Eh? Si ndio? Sharon. Hii pesa unapewa unafanyia nini? Juu kila kitu unapewa kweli. Unafanyia nini hiyo pesa?
na kuna mtu nasaidianga.
Mtu unamsaidia. Msaidia afanye nini? Sharon mwenyewe unasaidiwa na wazazi, sasa wewe pia unasaidiana.
Maisha ni kusaidiana.
Nani unamsaidia?
Tuambie tu. Huu ndio mtu. Maybe ako children's home.
Huyo mtu unamsaidia ni nani? Na tujue kama ni kitu ya kusaidiana kuna haja ufiche.
Si hata tunapenda charity sana.
Si ndio?
We do a lot of charity.
Kabisa.
Charity events ndio zinakuanga our thing. Tuambie we do this and this.
Kama unaweza peana donation mahali, unaweza kuinvite kupeleka mahali tusaidie. Samaritan akipeana donation mahali kuwe part of the team.
Part of it.
Nani unamsaidia? Na unamsaidia afanye nini?
I help my boyfriend.
Yeah, sasa kama mambo ya boy sasa wachana nayo. Acha tu.
Ujinga hiyo.
Yes, unaona kama kuna kitu unaniambia sasa hiyo.
Boyfriend. Boyfriend unamsaidia nini? Yeye ako na wazazi. Boyfriend kitu ya kwanza ako na wazazi wake. Ako na mambo yake, wewe unaenda kumsaidia.
Hiyo ni kublackmailiwa. Hiyo ni kuipiwa pesa kila mahali. Hapa unadanganywa na anti wako na mama yako.
Na yeye hawezi nidanganya.
Pale naye unaenda unadanganya. Sasa Sharon, sasa Samaritan, sasa huyu akiingia. Amekwambia dakika ngapi?
Nimesema kaa dakika 10 hivyo.
Ungempigia simu tena. Mpigie.
Sasa Sama, kuna kitu nataka tupange. So umesikia vile anaingia hapa kuna customer, so si wanne, lazima ijulikane ni nani na nani. Anamjua Sharon. Hamjui Jesse. Hakujui anijui. So ndio huyu akuwe comfortable na sisi. Juu huyu akitushuku hivi, hiyo hata tutapata dakika 5. Anaweza nyamaza na hakuna kitu tunafanya. So lazima kwanza tumfanye akuwe friendly.
Unajua kwanza nimesikia mlikuwa na mpango wenu ya kwamba wewe ni customer kwa shamba.
Ndio afunguke.
Mimi na mimi ni nani kwa shamba?
Hiyo ndio hiyo sasa. Sasa, kama ni customer unajua lazima nikuje na surveyor yangu apime shamba.
So mimi ni surveyor.
Kama ako na surveyor wake ni sawa.
Mimi ni wakulima. Na yeye Jesse ni driver wetu.
Huyo ni driver.
Yeye ni driver.
Sisi ako sawa.
I think
Sisi ako sawa. And then hii. Hizi.
tutawaambia ni mambo tunatumika na masurveyor.
Hii tutajua vile tunaweka hii. Nataka hii ionekane. Atashuka, ataona hii, aone hii.
Unajua hawezi jua ni nini.
Anaweza. Hii yangu iko sawa, hii yangu iko sawa. Yake.
Ama mimi naweza vaa hii nimwambie hata sisi survey tunatumianga hii kupima mashamba.
Ama wewe unaweza vaa hiyo, ujue vile unavaa hiyo. Si ndio? Ama kuna venye unaweza mpatisha hii. Ama inaweza ingia ndani.
Namwambia kuna Kama ako genuine anauza, najua venye tutafanya.
Iko hivi eh? Sharon. Si ni watu wa kununua shamba. Na hatuna muda.
Na mimi ni
Si ni unajua customer hafai kusimama sana. Hebu namba ilikuwa gani? Mpigie tena. Mwambie kuna haraka.
Surveyor. Kuna nipewa kazi ya surveyor.
Also mzee akumpigia.
Mzee alikuwa anajua tunakuja huko?
Yeah. Mzee anakuja.
Alikuwa anajua tuna mzee alikuwa anajua. Oh,
But ajui kama nani yako. Ajui kama.
Hello? Hey, kotarakinya.
Eti akora ndagĩka 10 nĩndĩroka.
Oh, ndũkĩhiũhe to Mena ihenya he handũ marathiĩ.
Gweterera. Sasa na huku umeniambia unakuja, si uningoje nikuje?
Ah, kĩgeri kũhiũha hiũha.
Oh.
So, Mtu tunamexpect anatokea wapi?
Ni mkali.
Nitatokea huku chini.
Anatokea sasa.
O, shamba ni huku chini.
Eh.
Okay. Hajakuja.
Kama atakuja saa hii ama
Leta simu yangu. Kama ni mtu wako.
So unapiganga madeals na yeye. Auntie yako na watoto? Ana watoto.
Hakukuja na wao.
Azina anakuanga na watoto.
Before afike.
Anakuanga na watoto.
Unajua pia lazima tujue mtu ni mtu anakaa aje.
Ni mtu aina gani? Ni mtu aina gani?
Ni mtu anakaa aje?
Okay, anakaa
Yaani ni mtu ako na hasira, ni mtu ana, yaani ni mtu,
Hasira zinapandanga akaa amekasirika.
Love, love, you showed me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.